Nilikuwa na baiskeli na nilikuwa na ubiri every day from Monday to Friday. Nilienda crusade. Nisikilize tu. Nilienda crusade. Nikaenda. Nikapewa gari na mtu, nikauza pikipiki, nikatengeneza gari, akaja akachukua. Kanisa nayo ilikuwa haina kitu, sikuwa na pesa ya kulipa. Duka nishapeana. Kanisa ina, nikaambiwa niondoke hapo. Naongea na mtu nikwambie, be strong my brother. Be strong. Nilipeana duka yangu kubwa sana. Sasa kanisa ilikuwa nalipwa shilingi 900 kwa shule. Nikashindwa kulipa. Ikaenda mpaka ikafika 2700. Headmaster akaniita akaniambia, toa kanisa yako hapa. Lord, I thank you for this far. Nikamwambia si nipe tu mpaka mwisho wa mwezi. Akaniambia na usilipe kitu. Wiki hiyo hiyo kukaja watu, mtu akatoa 300, mwingine 200. Kufika Monday nikaona nimempatia yule mtu 1000. Kanisa ikaongezeka, tukajaa kwa klasi, nikawa nafanya kesha nje. Tukajaa Jumapili, hatuwezi kaa ndani, tunatoa viti nje. Nikaenda hapo Chandaria nikauliza, nikaambiwa kila Sunday ni 5,000. Ninaongea na mtu ambaye ataondoka. Tafuteni Bwana maadamu anapatikana. Sio rahisi kumpata, lakini siku ile utampata, Mungu hata kuacha, hata inyeshe ya mawe. Nikaenda tukalipa 5,000 ya kwanza. Tukaenda hapo Sunday ya kwanza, tuvitu ni tudogo tu to speak or whatever. Watu wakaanza kusikia yeye ameenda, wakakuja. Within 6 months akaja mtu na mwanamke mmoja akaja na mwanamke malaya amepata Mjamani, amekuja nayo. Anataka Mjamani ni mgonjwa, sasa mama huyu anataka aombewe apone ili amuoe. Nikaita watu wa mahitaji, nikamwombea, akaanguka. Akainuka akasema amesikia kitu tofauti. Kaniambia naenda kesho Germany, akanipa 1000 Deutschmark. Kaniambia naenda kesho na kama nitapona nitakuja kukusaidia. Lord, I thank you Father. After 1 month akaja. Kaniambia Mungu wako ni mkubwa. Sina blood cancer. Ungetaka nikusaidie nini? Sikuwa na gari. Kamwambia ningetaka kuhubiri kwa TV. Tukaenda akanilipia miezi 3. Nikatafutiwa na watu wa KBC mtu wa kunichukulia hizo video. Naongea na mtu 3 months ikaisha. Nikatoka kwa TV. Nikakaa 6 months. Sauti ya Bwana ikaniambia utarudi kwa TV na hautatoka huku. Ninaongea na mtu. Nilikuwa na washirika 4500 main service, maform ndio zimekaa. Hakuna kiti. Sauti ikaniambia nije Nairobi. Nika hand over kanisa kwa mchungaji. Kaja Nairobi. Kaenda hapo Rudhuri, kaenda Baveshi, nikaenda Ngala, nikaja nikakodisha hapa. Hiyo kwa kiwanja unaona hiyo. Ndio nikaanza kuingia kwa hii. Wenye hii kiwanja wakaweka barua pale signboard ni ya kuuza. Nikaambia watu waende wang'oe na waseme tumenunua, wakang'oa. Kisha wakaregesha. Nikapiga simu nikapata ni ya Central Bank, nikaenda huko wakaniuzia 32 million. Nikaenda Equity, Equity wakasema nilipe 10%. Tukaja tukaanza kulipa. Ilikaa mwaka, wale wakabadilisha wakasema hawauzi. Ikawekwa tena kwa Kenya Gazette. Tukaenda tukatenda tena, tukauziwa 42 million.
Nikaenda Equity, wakalipa hizo pesa, wakachukua title deed. Within 2 years tulikuwa tumemaliza. There is God in heaven. Wewe unanisikiliza, jiumbe kwa Mungu tu. Fanyeni hii kazi mkijua Baba yetu anatukumbuka.